Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii, na ishu kubwa bwana ikiwa inamhusu celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika swala la kimuziki, lakini pia na amekuwa akiexcel kila siku na kukua kwa kasi zaidi, na hivi sasa ninavyozungumza location yake inasoma yuko Zimbabwe, ikiwa amejienda kule kwa ajili ya show yake kubwa ambayo anaenda kuiperform hapo, na of course amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa sana katika engo ya music, na muziki kwake umekuwa ni uti wa mgongo katika mafanikio yake, kwa sababu ameweza kufungua pia kituo cha redio ambacho hichi bwana kimeweza kuwa kituo bora sana kwa hivi sasa. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo hili bwana linamhusu mtangazaji nguri kweli kweli, ambaye huyu bwana amekuwa akifanya vizuri sana haswa kwenye kipindi chake pendwa zaidi, haswa kwenye media ambayo ya mwisho ambayo amekuwa akifanyia kazi kabla ya umauti wake kuweza kumkuta, ambayo si nyingine bali ni Wasafi Media, katika kipindi chake cha Mashamsham, ambaye yeye bwana anaenda kwa jina la Dida Shaibu, ambaye of course amechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa, na taarifa zake zimeweza kushtua sana mioyo ya watu wengi sana kutokana na kwamba ubora wake ulikuwa mkubwa sana katika kazi yake ya utangazaji, kiasi cha kwamba mpaka aliweza kuwa ni mtangazaji bora wa redio, na of course ni nafasi kubwa sana, na amekuwa ni naweza nikasema ni kioo cha jamii. Nakumbuka kwamba kila mtangazaji yuko na utofauti wake, na kwa Dida yuko na utofauti mkubwa sana ambao huu ndio uliomfanya pia akae kwenye game kwa kipindi cha muda mrefu sana, na umauti wake umeweza kumkuta siku ya jana ambayo hii bwana ilikuwa ni Oktoba 4, ndipo ambapo taarifa zilianza kusambaa zikiwa zimetolewa na mtangazaji mwenzie ambaye anaitwa Maulidi Kitenge kwa kuweza kudai kwamba Dida ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham wa Wasafi FM ameweza kufariki. So taarifa hizi zimeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana. Zimeweza kumfikia Diamondplatnumz ambaye huyu sasa ni CEO na ni mkurugenzi wa Wasafi FM na Wasafi Media kiujumla, naweza nikasema hivyo. Ni taarifa ambazo zimemkuta akiwa tayari ameshafika kipande cha Zimbabwe akiwa na show yake hiyo ambayo anaenda kuiperform kule, na ni taarifa ambazo zimeweza kumuhuzunisha sana, kwa sababu tokea zipokee taarifa hizo tuliweza kuona Instagram yake ambako tumezoea kuona anaposti vitu mbalimbali, aliweza kuweka emoji ya kuonesha alama ya kulia kwamba hili swala limeweza kumgusa sana na kuweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hakuishia hapo. Siku ya leo pia katika Insta story yake pia ameweza kuweka kumbukumbu mbalimbali za kuweza kuzunganisha ambazo hizi walikuwepo kwenye matukio tofauti tofauti na Dida katika enzi zake za uhai. So ni kitu ambacho kimeweza kumgusa katika level hali ya juu sana na kimeweza kumuumiza sana sana sana, na huenda pia kikaweza kumfanya pia akaweza kushindwa pia kuweza kuperform katika ile level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba ameenda kule kuweza kutoa performance na kukutana na taarifa kama hizi ambazo zinashtusha kwa kiasi kikubwa sana. Pia hata ile concentration ya kuweza kutoa kudeliver kitu ambacho kinastahili katika level hali ya juu pia inakuwa inapungua kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imetokea ghafla kweli kweli, na siku leo ni siku ambayo ameweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele ambapo hapo atapumzika akiwa amefikisha miaka 42 tokea azaliwe. So tuna pigo kubwa sana haswa kwenye industry au kiwanda cha utangazaji, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaangaliwa na idadi kubwa watu, na that's why tumeona watangazaji wengi sana wameweza kufika katika msiba wake, kwa sababu wanauelewa ule umuhimu wa vile ambavyo alikuwepo Dida, namna ambavyo alikuwa anaifanya karia ya utangazaji kuchukuliwa katika level ya hali ya juu sana. So uwepo wake umekuwepo na chachu kubwa sana, na pia kutoka kwake kumeweza kuacha pengo kubwa sana ambalo kuweza kuzibwa itakuwa ni jambo ambalo ni gumu kweli kweli. Na hii pia inazidi kutukumbusha kwamba kuna wakati ambao inabidi uendelee kumcha Mungu, kuweza kumpa nafasi yake ile ambayo inakuwa inatakiwa kwa kuweza kumwabudu, kufanya matendo mema, lakini pia usiache pia kuweza kufanya kile kitu ambacho unakipenda, kwa sababu yeye amefanya kitu ambacho anakipenda cha uandishi wa habari, cha kuwa mtangazaji.
Katika redio tangia ameanza Times FM amenyanyua vipaji mbalimbali kama cha Dr. Kumbuka ambaye huyu amekuwa akikiri kwamba 50% ya mafanikio yake kufika hapa basi Dida ameweza kuchangia kwa ukubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni jambo la ghafla kwelikweli na limechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, kwa sababu idadi kubwa watu imeweza kuhuzunishwa kwelikweli, na tumeweza kuona watu wengi wakiweza kuonesha kuweza kufadhaika kwelikweli na msiba huu kuweza kuumiza wengi sana. Tumeweza kumwona Majizo ambaye ni mmiliki wa ETV ameweza kutoa salamu zake za pole, lakini pia tumeziona media mbalimbali pia nazo zikiungana na Wasafi Media, ambako hapo ndipo ambapo walikuwa wanafanya kazi marehemu Dida Shaibu ambaye huyu alikuwa ni mtangazaji wa kipindi pendwa zaidi cha Mashamsham. Vivyo hivyo hata kwa Zuchu ambaye alikuwa ni moja kati ya watu pendwa zaidi wa kufuatilia kipindi cha Mashamsham ambacho kilikuwa kinaongozwa na Dida Shaibu ameweza kuonekana dhahiri shahiri hili swala limeweza kumgusa katika level ya hali ya juu sana. So wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanamstiri mtangazaji huyu nguri ambaye si mwingine bali ni Dida katika safari yake hii ya mwisho na kuweza kumwombea heri huko anakoenda, aweze kukaa sehemu ambayo yenye amani na utulivu na kuweza kufurahia na Mungu aweze kumpunguzia ile adhabu. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa katika level ya hali juu sana, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana kwenye swala la utangazaji. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.